Collins Akito Okello, Brian Mboya, Akito Okello, Michael Bodo Mondi inageuzwa upande wa pili kumtafuta Mkosti Aman Ngala Mombegu, naletwa ndani ya Thomas Marcelo Wainaina, Brian Mboya anasema mafuta yameshika moto sasa, weka samaki, weka samaki aive. Hii ni boli yake Anthony Ahulia, anasema naweza nikawa na matatizo 99 lakini Kogalo sio mmoja wao. Goli lilivyopatikana kwa upande wa Bidco United, Aman Mbegu Ngala kwake Thomas Marcelo Wainaina. Hapa Sylvester Wino aliruka na kupiga upepo, lakini Brian Odomboya alikuwa na timing nzuri, kichwa bora kabisa. Wote waliishia kutazama tu mpira kuishia kwenye nyavu. Brian Odomboya anapata goli lake la kwanza msimu huu akiwa na Bidco United na anakwenda kukatiwa ngoma. Kogalo kwenye mafuta ni ameanza kwa haraka. Onyona kwake Ebeneza Edukwao, nyota wa zamani wa Bechem United ya pale Ghana. Ebeneza Edukwao natafuta mguu bado. Ebeneza Sifwa Inko! Ebeneza Sifwa Inkum ametoa bunduki ambaye amepenyeza kabisa. Super substitution yake Chance Akono. Huyu sasa ndiye anarudisha kwenye ramani, anarudisha kileleni kwenye theluji. Ebeneza Sifwa Inkum ananyanyua mashabiki ya Kogalo ndani ya Kasarani, ndivyo ambavyo walivyolazimisha kitu. Brighton Onyona kwake Ebeneza, anasema Ebeneza alimwona Ebeneza, kutoka kwa Ebeneza kwa Ebeneza. Huu ni Ebeneza Edukwao, lakini aliyefunga ni Ebeneza Sifwa Inkum, alitana mali hii. Sasa ndio thamani, licha umri wake, experience na uzoefu unachangia. Ebeneza Sifwa Inkum aliletwa kuwapa furaha na Kogalo, na ndio ambaye anawapa zoni. Sasa mizani ipo katikati pale, goli lake la pili tangia usajili wake. Brighton Onyona, Enoch Morrison, Morrison na mcheza Marvin Amuka. Patrick Sombe amekwenda chini, napata mpira kutengwa Kogalo. Mpaka sasa hajaonekana aliyekuwa ni mgumu ni nani. Nafasi kwa Kogalo Gor Mahia, kati inaletwa ndani huku, bado nafasi. Ochuoga Paul, kama ulikuwa umeweka sufuria iliyojaa mawe ndani, iepue sasa. Paul Ochuoga amekuja na nyama, nyama ng'ombe iliyoshiba. Leo Kogalo watashiba. Hii theluji wameizoea Kogalo, they are used to being on top, wamezoea kuwa kileleni. Paul Ochuoga is the guy, Paul Ochuoga is the man. Paul Ochuoga for you. Kakiwa hapo kileleni, walipata mpira kutengwa, ukaletwa kwanza. Paul Ochuoga kaiona theluji kule kule juu ya dari, huku ndio utawapata njiwa wanataga mayai yao. Ndo sehemu za njiwa hizi anapokupenda Paul Ochuoga. Dakika za jioni kabisa, Wanaondoka na zote tatu, wameipambania kweli kweli, wamezitafuta kweli kweli. Paul Ochuoga anahakikisha kuwa Kogalo wanaondoka na tatu. Oh, Otete, Good Life Charles Sakono amesema sawa, Mangoli, nipe kadi ya njano. Goli
Na coach, ulikuwa na uongozi na ukaupoteza, lakini kilicho niingia akilini ni kwa kipindi cha pili nahisi ulikuja kama wachezaji wako walikuwa wamekaa nyuma zaidi, uka invite pressure na Kogalo kuweza kurudi mchezoni. Hii ilikuwa ni mbinu ambayo ameweza kuipangia ama ni sababu tu ziliharibika mahali?
Nadhani pia hatukuwa na watu wa kututoa pale second half, hatukuwa na mbinu ya kututoa pale nyuma because Kogalo wamekuja wakatuongeza pressure hapo hapo, but again hiyo ni sawa, manake tumekuwa 2-1 mpaka the last minute. Sometimes ukicheza na hizi timu kubwa kubwa wanapata advantages, advantages ndogo ndogo za nyinyi mnanyimwa. Sidhani kama kipindi cha pili hatujacheza, tumecheza. Manake referee akiongeza dakika 9 inamaanisha tulikuwa tunacheza, inamaanisha tulikuwa tunalala tu. Kipindi cha kwanza ameongeza dakika 3, kipindi cha pili ameongeza dakika 9. Na kwa hizo dakika 9 ndio tumeconsider. I think after 7 minutes tumeconsider. Haikuwa bora sisi kufanya hiyo kosa tumefanya, maanake huyo mchezaji alikuwa hata swim dangerous, so the foul was unnecessary. Lakini I would like to see if I want to get from the referee why 9 minutes. Is it that we were not playing? Is it that we kept on waste time? Because hata kwa goal kick alikuwa anahesabia goalkeeper, hakuna mahali penye ameweka mahali keeper alikuwa na waste time. Of course kulikuwa na injuries ambazo zilikuwa zinatibiwa. Mi bado nataka tu kujua hizo 9 minutes zimetoka wapi. Zingekuwa 5 afadhali, 4 afadhali, 6 afadhali, 9. Yangu ni hayo tu.
Unahisi ni kama alikuwa amezidisha muda hukuwa ufai kuwa dakika 9?
Haikufa. Referee I think alikuwa anatafuta Kogalo atafunga saa ngapi? Kwa hii mechi referee alikuwa anatafuta Kogalo atafunga saa ngapi? Maana hatuja waste time. Kwa time ni mtu kukaa pale, mwingine alale pale, mwingine hatujacheza hivyo. So if you give 9 minutes, it means unatafuta tu motive opponent, ule opponent afunge. Na kauli amefunga na akamaliza mpira.
Na coach, tukiachana na hayo, nadhani tactical ni aspects gani yako ambayo leo haikuweza kuingiana mpaka mwisho umepelekea kuweza kupoteza mchezo?
I think first half we played so well. Tulikuwa na so many outlets, tulikuwa comfortable on the ball. Second half we were a bit tulikubali Gor Mahia to bulldoze. Hii ni kitu I think all along tucheza na Gor huanga tuna assert, tunakuwa na uwezo wa kumiliki mechi, but leo tumekubali wakamiliki mchezo kipindi cha pili na wakaanza kurun show. I think tulikuwa comfortable defensively juu hata wakicheza kuna mahali walikuwa wanaonekana ati wanaingia kwetu sana, mpaka vile wametufunga hiyo bao la kwanza tumekubali mpira ikaingizwa kwa 18 na wakatufunga. I think from hapo ndio kidogo mambo yameharibikia hapo, manake tumekubali sana ku sit back na football ilikuwa hivyo, you cannot say uta defend kama uko kwa half yenu because uta concede tu, na hiyo ndio repercussion.
Very good comeback once again, but I saw you running in the second goal and Paul Ochuoga scores. What does it mean to you?
Well, that boy has gone through a lot, and we have supported him privately, spoken to him in so many ways, and we are so happy that he's in good form, in good shape. Last week he delivered wonderful assist, and today he won a match for us. And so I was overexcited, for him in particular. Yeah.
Coach, what exactly did you tell your players coming down from one goal? You have done it again at the same stadium, Kasarani. Last match you are two goals down, you came back and you won, and you have done it again today.
Well, I think the belief, the style of play, the way they believe in what they are doing, even if they are down by one goal, they continue to play, and that was very, very good. They've shown good sportsmanship. They've shown that they are indeed, they are ready for any battle, even though sometimes it might look bad. And of course, we don't expect them to be 100% every time. In the first 20, 25 minutes, we were in control of the game, and we started, we drop a little bit, and then they got a goal. But indeed, once again, they've shown good spirit, team spirit, and in the second half, we made some subs, which was good from our technical men, in a way to Still attack and also look for the goals, and eventually it happened, and so we are very, very happy. It's a good, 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 good win, a good fight, and we can only be glad that it went through this way. But sometimes for our nerves, we want to get the game done earlier, but it's also sometimes that's the way we take. And Bidco has been a problem for us in the past, and so we are happy today we've broken that, what do we call it? That problem. Yeah.
Coach, it's not the first time Ebenezer Assifuah coming from the bench. If he doesn't score, he provides an assist for the score. Are we going to see more of him coming the next matches, or we are still going to see him coming from the bench?
We are managing him. He's an experienced player. He's very good. Age probably not too much of his side. So you have to manage set players. And we know at what time, what moment he can. This time around, we gave him 45 minutes. He came in almost 45 minutes. And as usual, you know how he scored his goal. His back was facing a goal. And that it shows the experience, and we are happy to have him around.
Thank you so much, Charles. Good life, Otete Akono.
Thank you, thank you.